Hawa watu wanaoingia kwa sababu wanatoka mbali, wako wanasiasa walioko ndani yetu ambaye ndio wanayesupport yale maeneo yashambuliwe, na ameshambuliwa na wao wakiwa na mashamba kwenye maeneo yale, akiwemo Christopher Parmet, diwani wa kata Kaloleni, akiwemo Mheshimiwa Mandalo wa Kijungu. Anawaambia wananchi kwamba mkalime kule, hili ni eneo letu na mtalima mtakapokupa kura. Na mimi pia alikuwa na mimi nataka kura. Kwa hiyo kwa kweli nimewaambia kabisa yale maeneo sio ya kwenu, yamehakikishiwa kwa kweli kabisa. Eneo lile kweli kwenye kata yangu migogoro ya mipaka hakuna. Iko mipaka ya Kilindi katika wilaya ya Kilindi na Kiteto, lakini migogoro ya ndani ya wilaya na wilaya yapo vizuri na yote yana ramani, na na hakika kwamba tulitambulishwa kabisa kwenye baraza kwamba mtakapopewa ramani inaonekana kwamba yale maeneo hakuna mgogoro. Kwa hiyo vijiji vyangu vyote vitatu yana ramani, lakini watu kutoka maeneo mbali na anasapotiwa na watu viongozi walioko hapa, wakiwemo mbunge mheshimiwa aliyopita. Wote walikuwa na mashamba yale, na mpaka sasa hivi yale mashamba ambayo mpaka sasa hivi hajachungiwa mifugo yapo mashamba yao pale, na ndio maana wanasapoti watu kwenda Dodoma. Na kama mkuu wa mkoa ulivyosema kwamba tunashambuliwa, mtu anaingia kwenye kata yako anaenda kujisema, ushahidi tosha. Mwenyekiti wa kitongoji cha Kijungu anaenda kulalamika eti kwamba ile eneo lililochunga mifugo ni eneo lake. Sasa kama hiyo sio kwamba tunawekeana mitego ambayo sio haina misingi, kwa kweli leo umekuja, naomba msaada wenu. Sisi viongozi tuliochaguliwa tumechaguliwa kuleta maendeleo kwenye kata zetu, lakini kwa vile tunaingiliwa na madiwani kutoka kata zingine, kwa kweli mimi ningeomba sana mtusaidie, ndio maana tunashindwa kufanya kazi.
Mkuu wa mkoa, mimi ni diwani ninayefahamu sheria za nchi yetu hii, ninayefahamu mpaka na kanuni za ardhi nazifahamu, wala sifundishwi. Siongei kwa kujitetea mpaka nilie, never. Ninajiamini na ninaelewa ninachokisema. Swala la Amei, mimi nilikuwa mkulima kijiji cha Amei toka mwaka 2010 mpaka mwaka 2017. Serikali ya kijiji ilipobadilisha matumizi bora ya ardhi ya eneo hilo kuwa malisho 2017 ulikuwa ndio mwisho wangu mimi wa kukanyaga kwenye ardhi ile kwa mguu wangu. Mungu aliyeko mbinguni ndio shahidi wangu wa pili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, siasa zimetumika kutuumiza wengine, ambazo hizo siasa serikali mmeipokea na kuifanyia kazi bila kufanyia utafiti wa kina.
Kwa hiyo Christopher, nimekusikia. Sijaja hapa kutengeneza uadui wa mtu na mtu. Nasimamia kile cha mwisho cha haki. Tumefahamiana? Haya. Haya, tunasonga mbele. Najua ukiwa kiongozi lazima uwe na kifua pia cha mengine, si ndio?
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.